Unajua, kuna kitu kimoja kinanichekesha sana. Watu wengi wakipata wazo jipya huwa wanafikiria safari ya mafanikio ni kama barabara ya lami, straight, hakuna matuta, hakuna foleni. He, ati unafikiria kutoka wazo mpaka mafanikio ni direct flight? Hata hivyo ndugu yangu, ukweli ni ule wa mabasi ya mikoani. Njiani kuna foleni, kuna barabara mbovu, kuna abiria wanaibuka na hadithi zao, na wakati mwingine hata tairi kupasuka. Hiyo ndio safari ya maisha halisi kuelekea kwenye mafanikio. Sasa, hiki ndicho tunachodhani wazo mafanikio. Ni kama vile unafikiria kuanzisha biashara ya kuuza nguo mtandaoni. Unasema, ah, rahisi tu. Nitanunua nguo Kariakoo, nipige picha, niposti Instagram, watu watanunua na baada ya mwezi mmoja nitakuwa milionea. Hapo ndio matarajio ya kila mtu. Lakini hali halisi ndugu yangu, hey, ni kama roller coaster ya wanyamapori. Kwanza unakutana na changamoto, labda mtaji hauna, au mtu wa kwanza kucomment na kuuliza bei halafu anapotelea Zimbabwe kama Roma. Kisha zinakuja shida, supplier anakudanganya, au labda bidhaa ulizoleta zinatofautiana na picha. Kwa mfano, ulifikiria unauza raba za Nike, kumbe unauza mic. Ah, halafu kuna kushindwa, biashara inakosa wateja wiki nzima, unaishia kutumia hela zako kununua vitu vyako mwenyewe ili kufanya biashara isionekane imelala. Bado kuna vikwazo, mara ushindani mkubwa, mara mtu anakudis kwa bei zako ni za juu. Kuna pia changamoto, umeagiza mzigo kutoka nje, unakaa wiki 3 bandarini, bado unasikia system iko chini. Na mwisho unakutana na msongo wa mawazo, unajikuta unasema, jamani, kweli hii biashara itaniletea mafanikio ama imeniletea pressure tu? Hapo ndipo wengi huacha safari kabisa. Lakini kwa wale wachache wanaokataa kukata tamaa, wanapambana, wanajifunza kutoka changamoto na wanaendelea kusonga mbele, ndiyo mwisho wanafika pale kwenye neno tamu, mafanikio. Sasa ukikaa unatazama nyuma, utagundua kila changamoto ilikuwa kama darasa, kila kushindwa kukuletea somo jipya, kila ucheleweshaji ulikufundisha subira, na msongo wa mawazo ulikufundisha jinsi ya kudhibiti hisia zako. Kwa hivyo, mafanikio si mstari ulionyooka, ni kupanda na kushuka. Ni kama safari ya daladala Dar es Salaam. Unaweza kushuka ukiwa hujafika, lakini ukiwa mvumilivu utashuka kituo cha mwisho salama. Kama una ndoto, usiogope changamoto. Zikikukuta, kumbuka hiyo ndio njia ya kufika. Wale wanaoshinda si wale wasioanguka, bali ni wale wanaoanguka mara 10 na kusimama mara 11. Kwa hiyo, endelea kusimama, endelea kusonga mbele, na mwisho wa siku utasema ilikuwa ngumu, lakini ilinilipa. Hakikisha hukati tamaa kwa changamoto ambazo tumeambiwa tupambane nazo.